Mheshimiwa Spika, nakushukuru, na mimi nichangie kama ifuatavyo. Kwanza, ni muhimu ikaeleweka kwamba watu wanaokosoa jambo wana nia njema kuliko watu wanaoona jambo na kulichukulia kama lilivyo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tuna Watanzania wenzetu wako huko nje, wana akili nyingi sana pia, inawezekana kutuzidi hata sisi tuliokuwa huku ndani. Kwa ni muhimu sana Mheshimiwa Spika, kama taifa tukajenga utamaduni wa kuheshimu kila mchango wa Mtanzania, lakini vile vile tukauchuja pale ambapo tunaona hauna maslahi mapana kwa taifa. Hoja hazijibiwi kwa ukali, hoja zinajibiwa kwa upole.
Taarifa, Mheshimiwa Spika, taarifa. Taarifa.
Nani amesimama kwa ajili ya taarifa? Mheshimiwa Halima Mdee, kuna taarifa kwa Mheshimiwa Ummy Nderiananga.
Mheshimiwa Spika, napenda kumpa taarifa dada yangu Mheshimiwa Mdee kwamba hamna mchango ambao umedharauliwa au kupuuzwa, ila ambacho tuna mashaka nacho ni michango ambayo ni ya upotoshaji na tunaendelea kuelimishana katika eneo hilo. Asante.
Mheshimiwa Halima Mdee, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, taarifa ya kamati imesema kwamba makubaliano haya, kwa sababu tukipitisha kama bunge, manake yanaenda kuwa makubaliano ya kimataifa, yani sheria ya kimataifa inaenda kuwa international law. Sasa tunaambiwa makubaliano yanaweka msingi wa kisheria na si mkataba. Na sisi ndo tunazungumza hapa hapa kwamba kama msingi una mashaka, kama msingi una matobo, kama msingi hauna maslahi ya kitaifa, hiyo mikataba mnaosema tutaletewa hapa bungeni lazima iendane na hii sheria hapa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, yani ni kama vile hii katiba ya Jamhuri ya Muungano hapa. Katiba ni msingi mama wa sheria zote. Haya makubaliano hapa, ndugu zangu, ndio msingi wa kitakachokuja. Nitatoa mfano. Scope, ibara ya 4 inasema scope of this agreement is to facilitate the implementation of areas of cooperation set out in Appendix 1 of this agreement. Appendix 1 ni sehemu pacha ya huu mkataba ama haya makubaliano. Appendix 1 ina phase mbili. Ina phase 1 na ina phase 2. Phase 1 inahusu yale magati ya bandarini ambayo pamoja na mambo mengine yanahusisha magati ambayo Tanzania tulikopa almost trilioni 1 kuyafanyia maboresho. Ndugu yetu wa TPA kwa haya maelezo anapewa terminal ya maboti na anapewa na terminal ya passengers, ya abiria. Hilo la kwanza. La pili, phase 2 inahusisha kudevelop, kumanage na kuoperate. Mind you, kwa sheria ya sasa hivi ya bandari ya 2014 majukumu haya, na kama tulivyofanya marekebisho mwaka 2019, majukumu haya ni ya bandari. Kwa tunasema kama nia ni njema, kwa nini aspect ya PPP isionekane kwenye makubaliano yanayokuja kuwa sheria ya kimataifa? Makubaliano haya, bandari ni facilitator tu wa mazungumzo. Makubaliano haya hata umiliki wa ardhi bandari hajulikani yuko wapi. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema phase 2 development.
Mheshimiwa Halima, subiri, muda wako unalindwa. Waheshimiwa wabunge, kama nilivyosema, maana tuko hapa tunataka kujua vifungu vipi vina shida humu ndani. Umeeleza kuhusu scope of cooperation and implementing entities.
Ukasoma kifungu kidogo cha kwanza. Hebu kirejee tena.
Kidogo cha kwanza, si ndio phase 1 project?
Ndio ulioisoma. Irejee tu.
Nimesema development, management and operation of general cargo berth 1 to 4 and container terminal berth 5 to 6. Development Odo Wharf Terminal and passenger terminal of the Dar es Salaam port to be operated by TPA. These two ndo anapewa TPA cooperate kwa mujibu wa hii appendix.
Kwa hiyo kwa ulivyosoma umeanzia huku article 4, ukasoma sub article 1, ukatupeleka huku kwenye hapa mwisho hapa kwenye nini? Kwenye appendix 1. Umetueleza kwamba serikali ilishawekeza pesa trilioni zaidi ya 1 na hilo eneo ndilo analopewa huyu DP World. Hebu nieleweshe mimi hapo, anapewa kufanya nini? Kwa vifungu hivi tulivyo navyo mbele yetu, anapewa kufanya nini?
Mheshimiwa Spika, naomba unilindie muda wangu.
Unalindwa kabisa, usio na wasiwasi.
Nimesema hivi, Article 4 ni scope of cooperation, ambayo Article 4 inaenda sambamba na Appendix 1. Appendix 1 imeelezea maeneo ya ushirika, ambapo katika Appendix 1 specific eneo, naomba niruhusu.
Nakusikiliza, umenisikia nimeongea? Nakusikiliza.
Kwa Appendix 1 katika 1, 2, 3 mpaka 7 kwenye Appendix 1 TPA amepewa namba 2 ndio atakayo operate.
Sawa. Sasa twende hapo. Mimi nataka pale kwenye pesa ya Mtanzania ambayo, subiri kwanza, mimi sina kusikiliza, tunasikilizana kwa sababu jamani, leo sio michango ya kawaida humu ndani, ni michango kwa ajili ya hili azimio hili.
Pesa ya Mtanzania.
Mimi nisaidie jambo moja kwenye lile eneo ambalo pesa zimetumika za Mtanzania, si ndio? Hapa phase 1 project, na wewe uko hapo, inasema hapa kwenye moja, development, management and operation. Hapo huku mwanzoni kwenye article 4 inasema the scope of this agreement is to facilitate the implementation of areas of the cooperation set out in Appendix 1 to this agreement. Cooperation between these two entities. Kama hivyo ndivyo, na yale maelezo ambayo umeyatoa mwenyewe kwamba serikali imeshawekeza pale, kwa nini wewe, mimi nauliza ili nielewe, maana tunataka tujue vifungu gani tupitishe, vingine vipi tukatae. Kwa nini usifikiri lile eneo anaenda kwenye operation? Maana hapa yako mambo matatu, kuna development, management and operation.
Mheshimiwa Spika, mimi siwezi kufikiria kwa niaba ya serikali kwa sababu hapa,
Sasa ngoja hapo hapo umemaliza vizuri. Ngoja niweke sasa vizuri hoja yangu ili nikupe muda uendelee kumalizia. Ndio maana waheshimiwa wabunge, sasa hivi tunatoa maoni yetu ili serikali yale ambayo wanaenda kuingia kwenye hiyo mikataba wakayatazame. Huu mkataba haujaweka msingi kwamba kwenye eneo hili la 0 mpaka berth sijui 7, huu mkataba hauwezi kusema anaenda kufanya nini pale, wala hausemi. Unaeleza maeneo ambayo anaweza kupelekwa, sio anapelekwa. Kwa nini anaweza kupelekwa? Kwa sababu kifungu cha 5 ambacho kimetajwa sana huko nje kimeweka misingi ya hayo. Ili waweze kukubaliana lazima wakubaliane kamoja kamoja, ambayo hawakubaliani anaweza kupewa mtu mwingine au akaendelea yeye mwenyewe TPA. Sasa Mheshimiwa Halima, nilitaka mimi mwenyewe nielewe vizuri, maana leo lazima tuongozane vizuri humu ndani. Nje mambo ni mengi. Nilitaka nielewe pale kwenye uwekezaji, na madamu umesema kwamba huwezi kujua serikali inapeleka wapi. Haya, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Spika, huu mkataba ni baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai, na DP World ametajwa hapo specifically. Kwa hata kama tutazunguka mbuyu kwa kiwango gani, tunachozungumza hapa, hivi vitu vyote viwe vitatu, viwe kimoja, viwe viwili, lazima apewe. Kwa tukipitisha mkataba atapewa hilo la kwanza.
Lazima apewe. Unaitoa wapi Mheshimiwa Halima?
Maana lazima tukae sawa leo. Ile lazima apewe yeye, umeitoa wapi?
Unajua kwa nini naitoa kwenye haya makubaliano?
Mheshimiwa Spika.
Wapi?
Wamekubaliana ushirika wa mambo yote yaliyozungumzwa hapa.
Hapana, twende vizuri. Vifungu humu ndani vimetaja mambo mahususi kwamba ni lazima yeye apewe. Wapi pamesema?
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Twende tu vizuri. Mimi na wewe ni mwanasheria, ndio maana wengine wote nimewaacha.
Taarifa.
Nataka sisi wanasheria tukae sawa.
Mheshimiwa Spika, nashukuru wewe ni mwanasheria tena mbobevu. Haya makubaliano bunge leo likipitisha, weza pameandikwa ni lazima apewe ama asipewe. Haya makubaliano yametoa ulazima yakipitishwa kwamba chochote kitakacho
Hilo huo ulazima ndo nataka kujua unapoutoa mwanasheria mwenzangu. Huo ulazima unatokea wapi?
ni hivi.
Mimi naweza kukuelewa sana ukisema kwamba hili, yani huu mkataba ama haya makubaliano yanaweka msingi, ili umalizie hoja yako kwa maana ya kwamba kwa sababu haya yanaweka msingi, na ishauri serikali inapoenda kuingia mkataba itazame hapa na hapa na hapa.
Labda niseme
Ukisema inaweka ulazima, hilo mimi siwezi kukubalia kwa sababu sijapaona humu ndani panapoweka ulazima, sijapaona.
Mheshimiwa Spika,
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Nani alitaka kuzungumza? Ngoja, ngoja, ngoja.
Mheshimiwa Spika,
Nani alitaka kuzungumza?
Mheshimiwa Jerry Silaa, mwenyekiti wa PAC.
Sasa taarifa unanipa mimi au Mheshimiwa Halima?
Mheshimiwa Halima Mdee.
Ngoja tumalize kwanza hoja yetu. Kabisa kabisa ni uhuru wa maoni, ila leo bunge hili ni la tofauti, linatoa maoni na linatoa elimu kwa umma, kwa sababu kumekuwa na upotoshaji mkubwa sana. Kwa hiyo tunatoa uhuru, tunajadiliana kwa uhuru kabisa. Leo lazima tutoke humu ndani sisi wenyewe tukiwa tumeelewana. Mheshimiwa Halima,
nashukuru.
endelea.
Mheshimiwa Spika, kwa maneno yako mwenyewe kwamba mkataba huu ama makubaliano hayo yakipitishwa yanaweka msingi, na naweka msisitizo, yanaweka msingi, na huo msingi unatakiwa uzingatiwe kwenye sheria ama mikataba mingine yoyote midogo midogo itakayoingia. Kwa mantiki hiyo, kama msingi una matatizo, na nashukuru profesa hapo wakati anazungumza amesema kama kuna matatizo, maanake tunajua kuna matatizo, tunakwepa kukubali kwamba hiyo la kwanza.
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa Spika.
La pili, naomba nimalizie.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Inatokea wapi taarifa?
Naomba nimalizie.
Niko hapa.
Mheshimiwa Patrobas Katambi.
Mheshimiwa Spika, naomba kumkumbusha na kumpa taarifa Mheshimiwa Halima katika kile msomi mwenzangu kwenye swala la msingi ambao anausema. Ni vizuri akajua all contracts are agreements, but not agreements, all agreements are contracts. Kwa sababu msingi wake ni kwamba Mheshimiwa, ukisoma hayo anayoyaeleza, ukisoma article 1 ya sheria hii ambayo itasomwa pamoja na kifungu cha 5, utaangalia pia na huku kwenye appendix kwenye phase 1, ndipo utapata tafsiri ya pamoja kwenye hili. Na hata kwenye eneo ambalo amezungumza kuhusu ardhi, Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye interpretation inaeleza kwamba excluding,
Aya, asante sana kwa sababu taarifa ni moja, umechagua ile ya sehemu ya kwanza, hii ni sehemu ya pili.
ndio
Asante sana. Mheshimiwa Halima Mdee, unaipokea taarifa
Pia kwenye appendix hiyo hiyo ambayo ni inatokana na ile scope, phase 2 imejumuisha ports zingine, imejumuisha maziwa na vitu kama hivyo. Mheshimiwa, tunazungumza mawanda.
Taarifa.
Mheshimiwa, kwa mujibu wa bandari ama taarifa ya bandari,
Taarifa Mheshimiwa Spika.
tuna bandari kadhaa. Kama mtaki tuchangie basi mseme. Kama sababu haiwezekani mimi nazungumza mnaniingilia.
Waheshimiwa wabunge, tusikilizane, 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 tusikilizane. Taarifa hiyo itakuwa ni taarifa ya tatu nafikiri, sio? Taarifa ya tatu na ya mwisho kwa Mheshimiwa Halima.
Ya pili hujanipa Mheshimiwa Spika.
Sasa siwezi kuwapa wote wawili. Mheshimiwa Naibu Waziri.
ameshampa.
Mheshimiwa Spika, analolizungumza Mheshimiwa Halima la scope Ya nafasi ya pili. Maana yake ni kwamba sisi tukishaingia makubaliano Tanzania na Dubai, tukishawapa hawa DP World, wakifanya, tukijiridhisha, tukatathmini, tukajua wanaweza kufanya vizuri, tuna uwezo wa kuwapa nafasi. Tukiona hawawezi, tuna uwezo wa kuwapa kampuni zingine zikafanya kazi hiyo. Kwa hiyo asipotoshe, aseme vizuri.
Mheshimiwa Halima Mdee, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa analisema yeye, analisema yeye, halipo hapa. Nimesema Article 4 inazungumzia scope, imerejea Appendix 1. Appendix 1 ina phase mbili. Phase ya kwanza ni hiyo niliyozungumza. Phase ya pili tu inasema development, management, operation of additional sea and or lake ports. Mawanda yamekuwa mapana kwa bandari ambazo tunazo. Bahari ya Hindi, ukiacha hii ya Dar es Salaam, sababu hii sasa ya Dar es Salaam ni Dar es Salaam na bandari nyingine. Bahari ya Hindi tuna bandari 12. Ziwa Victoria tuna bandari 24. Ziwa Tanganyika tuna bandari 19. Ziwa Nyasa tuna bandari 11. Hizi ni zile ambazo zimetambulika kisheria. Kwa tukisema hili jambo ni la nchi, linahusisha bandari, maziwa 66 yaliyotambulika kisheria. Ukija ambazo hazijatambulika,
Mheshimiwa Halima, hayo maeneo yote ni katika huu mkataba, yaani kwa maana ya kwamba Tanzania na Dubai moja.
yes, mkataba huu
Wapi pamesema?
hawaja mention, wametoa ruhusa jumla. No, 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 no.
Sasa unaona hiyo ndio changamoto.
No, no, no.
Kama hawajataja mbona una speculate?
Nina speculate kwa sababu mimi ninaona mbele. Ninaona mbele kwa sababu gani? No, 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 no. No, no, no. Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Yaani hii
Mheshimiwa Halima, ngoja. Muda ninaozungumza na wewe na ulinda, usiwe na wasiwasi. Muda ninaozungumza na wewe na ulinda. Waheshimiwa wabunge, tuelewane vizuri. Tuelewane vizuri. Ili kwa sababu nilishasema mwanzo, kwa nitazungumza nikiwa nimekaa. Kanuni zetu, kanuni ya 111 inasema hivi: majadiliano wakati wa kujadili hoja ya kuridhia mkataba yatahusu masharti ya mkataba husika. Kwa hiyo hakuna mkataba nje ya haya unaoweza kuzungumziwa kwenye ngazi hii. Lakini nimuelewe kwamba yeye anasema anaona mbali, kwa hiyo anatoa maoni yake. Waheshimiwa, myasikilize upande wa serikali. Mheshimiwa Halima Mdee,
sikilize. Yaani vitu vingine vina choo. Kwa mimi Mheshimiwa Spika, niseme tu unavyosema, kwanza ufanani kabisa na mkataba wa TICS. Wao usifananishe besi nne zile. Hii ni kubwa na ni kuliko TICS. Sasa kama huu mkataba unagusa Mtwara, unagusa Dar es Salaam, unagusa Tanga, unagusa Mwanza, unagusa Kigoma, Lake Tanganyika iko, Lake Nyasa iko, Lake Victoria ipo, kwa nini lisizungumzwe kwa mapana yake? Lakini pili, kuna hicho kitu kinaitwa exclusive economic.
mkataba huu unahusisha hizo bandari na kifungu huna, unasema unawaza baadaye.
Mheshimiwa,
Kwa kweli kengele ya pili imesha sekunde 30, malizia sentence.
ulisema unalindia muda wangu. Nasema hivi, mkataba huu, hili swala Mheshimiwa Spika, ni swala serious sana.
Nimeshauliza.
Na nilisema wakati naanza, tukipitisha leo tuna nafasi ya kubadilisha, lakini hatutabadilisha navyoona. Tukipitisha leo, huu unaenda kuwa mkataba ama makubaliano ya kimataifa ambayo yako legally binded. Kwa hiyo chochote kilichotajwa humu kiujumla jumla, cha kimataifa kiujumla jumla, kinachohusu ports zetu zote
Mheshimiwa Halima, muda wako umekwisha.
kinahusika.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge,